Tunayo hii kutokea hapa Dar es Salaam. Tunaambiwa reporter maarufu kutokea nchini Tanzania Millard Alfael Ayo ameingia kwenye trending sababu watu wanadai kwamba amehusika na vitendo vya udanganyifu. Hata hivyo, kwa undani zaidi wa story hii inaonekana kwamba jina lake limekuwa likitumika na watu ambao hawana nia njema na watu wenye nia ya utapeli. Lakini kuna tukio ambalo limetokea na kwa 100% hili ndo limepelekea Millard Ayo kuhusishwa na habari hizi. Millard Ayo na amehusishwa katika matukio ambayo yamekuwa yakiendelea na watu wenye nia mbaya wamekuwa wakilitumia jina lake, na hata hivyo watu hao wamekuwa wakitumia majina ya watu mashuhuri kama vile gavana wa Benki Kuu ya Tanzania na kujaribu kuwatapeli watu na kujipatia pesa kutokana na njia ambazo sio sahihi. Sasa kutokana na tukio hilo, watu wameanza kumuita tapeli kwa kudhani kwamba amehusika moja kwa moja na matukio haya. Kwa hiyo kilichotokea katika story hii ni kwamba jina la Millard Ayo ndilo ambalo limetumika vibaya na watu wanaojaribu kujipatia pesa kiharamu na kwa kutumia majina ya watu maarufu na wanaoaminika kwenye jamii. Asante kwa kutuchagua. Hayo ni mahaba yenye hadhi ya nyota 5. Mimi naitwa Peter Tino. Asante kwa kutuchagua kwa Jambo YouTube channel.